Anakwanga nini ako na American Night. Msichana wangu anguka na huyo, usimwache, anguka naye. Unasikia? Unajua hii the word inasemanga anguka nayo. Ukirudi anguka na huyo jamaa. No project
Documents.
Haya, ni
Melan.
Unasikia?
kesho, ni
Melan
Unasikia?
kesho.
utajinyonga sababu ya project.
Hiyo ndo furaha yako. Hiyo ndo furaha yako.
Nishaahidi kila kitu.
Nikuachie dunia na huyo
Siwezi itikia.
Nataka hizo documents.
Musyoka wako. Hey.
Ama unirudishie tu do zangu hapa zote.
Hey.
Saa hii.
Hey.
Hizo documents ndo nataka. Unaona pressure unapandisha madhe? Ilikuwa ni nyumba, ni nyumba, nimenunua shamba.
Musyoka. Ona, ona, Musyoka, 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 Musyoka,
Leta hizo documents, leta hizo documents.
Mam,
Musyoka.
Unaona shida unamletea.
tulia.
Melan.
Nitaleta kesho.
Unaona shida unamletea.
Hey! Ui!
Kesho.
Mmenipandisha pressure.
Mam tulia, mam tulia, mam tulia, tulia, tulia.
Ui! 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 Ui!
Tulia, tulia.
Ui! Musyoka, Musyoka unatoa.
Ah.
Musyoka, Musyoka, Musyoka.
Mam, mam,
Si
Mam, relax, relax, relax,
mam, tulia.
nilikwambia project ilikuwa yangu.
relax, relax.
Na mbona
Mam, mam.
Ah, tupate
ulikuwa unadanganya ni yako?
Right, so guys, we've been waiting for Melan na amefika jamani. Mamako mzazi amekutangulia. Ulikuwa umeenda wapi?
Mashughuli kidogo tu.
Mashughuli kidogo. Okay.
Umeboeka ama ni kuchoka?
Tuende tusikie inakuaje. She's very low.
Hmm?
Niko aje lakini?
Tuko salama. Unaendelea aje? Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu. Warudishiwa documents?
No.
Bado hajarudisha. Anasema aje?
I don't know. Nataka kujua nataka aje.
Okay. Yuko pale. Wameletana na mamako juu kidogo. Tumejua story ambazo hatukuwa tunajua zingine, but we are hoping for the best. Tumai mambo yatakuwa vizuri. Hizi issues ziishe. Si ndio? Masai, nakwaje? Tunapumzika hapa kwako kidogo. Eh. Eh. Hebu ongea na huyo jamaa wenu.
Yeye anatunza hii msitu. Anakaa hapa.
Hatujui vizuri, lakini hapa ndo niliona mahali ambapo tunaweza kaa kwa kivuli tuzungumze mambo haya. Karibu kiti mama. Mbona umekasirika hivyo? Hutaki kusalimia hata mamako? Why you so sad?
Hawezi nisikiza sahi.
Hawezi kusikiza? Kwa nini? So you know your mom very well. Acha nisimame hapa nyuma yako basi. Kaselax. Sina ubaya. Mimi niko katikati ya mama anaitwaje? Mama Melan na Melan mwenyewe.
Lazima nikuwe real sana.
Si ndio? Melan.
Yes.
Jamaa alikuahidi alikuwa kuletea documents jana.
Yeah.
Lakini amezungumza na mamako hapa kidogo, kuna vile mambo hajaenda vizuri.
Nini imefanyika?
Hebu ongea kwa sauti kidogo, sikupati.
Nini imefanyika?
Nini imefanyika?
Yeah.
Melan, hizi shida zote ni wewe umejiletea. Na wewe mwenyewe ndio umejitakia hizi shida zote. Kwa kuwa ulikuwa umenificha hapo mwanzo. Saa hizi unaulizwa maswali, unajifanya ni kama mgonjwa. Hebu pandisha sauti vile ulikuwa unapandisha mkitongozana na huyu, ukimtumia pesa mingi akitoroka nazo, na mimi unanidanganya ni 5,000, 5,000, 10,000. Na mama Joy ndio ule Joy wake anamtumia 100,000. Ulienda kufanya nini Amerika wewe? Unaniudhi sana na huyu Musyoka wako wewe.
Document ziko wapi? Document ziko wapi? Unaona shida unaniletea? Document ziko? Ulipromise kuzileta, ziko wapi?
Samahani, sijaweza kukuja nazo leo.
Mbona? Reasons?
Nilikuwa shughuli kidogo mahali na sijaweza kufikia mahali document ziko.
Kwani documents umeziweka wapi?
Na venye kiongozi amenikujia mahali amenipata, hatungeweza kufika. Kwanza tukakuja direct kwanza kwa kikao.
Ziko wapi?
Na
Ziko wapi hizo documents?
nimeahidi document zipo na nitaleta.
Ziko wapi? Kitu nataka kujua ni ziko wapi?
Ongea na ukali, ongea na ukali, huyu jamaa atatoa documents
Ziko wapi?
Document zipo na sijakataa kutoa.
bila ukali.
Hata mama nishamwelezea.
Mama, mmeongea na yeye nini? Amekuelezea nini?
Amesema ataleta kitu show, lakini bado niko 50-50, sioni kama atazileta.
Pia mimi jana ameniambia atazileta leo. Ziko wapi?
Document mama kesho atakuwa nitazileta hapa hapa.
Mmeelewana hivyo?
Si babe tuliongea jana.
Ah, usinibebu wewe, usinibebu. Hii si masaa ya kunibebu. Mimi saa hizi nataka documents. Kama si mambo zako kuleta hii mambo yote, hata madhe angekuwa hapa saa hii.
Haya.
Juu wameningoja home wamechoka.
Nisha accept kila kitu.
Wameningoja home wamechoka. Mimi nataka documents.
Na kesho documents hapo hapo kwa kikao nimeahidi nitaleta.
Unajua sisi si watoto tuko hapa, unashinda ukichezea venye unataka.
Alafu Melan, mtoto wangu, ulikuwa umepagawa ndio utumie huyu jangili pesa. Mbona ulitumia huyu jangili pesa? Mbona mimi hukunitumia pesa?
Juu tu
Unandanganya 5,000, 10,000. Eh? Ule mwenzako ulikoenda kufanya naye kazi Amerika, unajua amejengea mamake nyumba glasi.
hizo
Madirisha zote ni kioo.
Mom, listen.
Wewe ni maendeleo gani umenifanyia wewe?
Nilikuwa nikupea surprise. Hiyo project nilikuwa nafanya ni yako.
Surprise gani hiyo?
Nilikuwa nikupea surprise.
Na si amesema ati hata yeye alichangia, ati alikuwa anafanya kazi na alikuwa na randa randa hapa na kale kasichana mguu ndogo ndogo huyu sijui ndiye ameoa.
Project ziko hapo ni mbili.
Eh?
Project zilikuwa hapo ni mbili. Na moja ilikuwa ni yako, moja ndio ilikuwa ni yetu. Sasa ndo nataka nipatie.
Moja ilikuwa yangu. Ui, Musyoka, Musyoka unatoa.
Ah.
Musyoka, Musyoka, Musyoka. Si
Mam,
Mom, relax, relax,
nilikwambia
mam
relax,
project ilikuwa
tulia.
relax,
yangu.
Mam,
relax.
Na mbona ulikuwa unadanganya ni
relax,
Ah, tupatie
yako?
relax, relax
Eh?
wewe leta tu hizo documents.
tulia.
Ui, Joy mtoto wangu.
Leta
Mam tumeongea.
Ui, kwani alikuendea kwa mganga ama nini mtoto
documents. Tunataka documents. Mimi
Wacha mama aketi.
wangu? Eh?
sijui chenye alinifanya.
Wacha mama aketi.
Mimi tunataka hizo documents.
Eh. Ui.
Babe, wacha mama
Ui.
Usinibebe, tunataka hizo documents.
aketi.
Ai.
Tunataka hizo documents.
Kumbe ilikuwa ya, si nimekuambia ilikuwa yangu na ukakataa.
Usijaribu kunibeba. Usijaribu kunibeba.
Ona, ona, ona.
Wacha mama aketi.
Usijaribu kunibeba.
Ilikuwa ni ploti ama nini?
Ilikuwa ni nyumba, ni nyumba.
Musyoka.
Nimenunua shamba.
Ona, ona, ai, Musyoka, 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 Musyoka,
Leta hizo documents, leta hizo documents.
Mam nini
Musyoka.
Unaona shida unamletea.
tulia.
Melan.
Utaleta kesho.
Unaona shida unamletea.
Hey! Ui!
Kesho.
Mmenipandisha pressure.
Mom tulia, mom tulia, mom tulia, tulia, tulia.
Ui, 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 ui. Ui, mnanipandisha pressure.
Tulia, tulia, tulia. Tulia.
Ona Musyoka.
Mimi nataka documents. Sasa hizi ni nini unaniletea?
Kumbe nyumba ilikuwa ni yangu. Kumbe nyumba
Nimeahidi kesho babe.
Ah ah.
ilikuwa ni yangu.
Kila kitu tutamaliza kesho.
Ai, ui, nimeisha.
Kila siku sisi ni watoto hapa.
Nimeisha.
Hebu
Sisi ni watoto.
Nimeisha.
Sisi ni
keti chini tafadhali.
Nimeisha.
watoto hapa.
Keti chini.
Nimeisha.
Sisi ni watoto hapa.
Ai,
Sisi ni watoto hapa.
Jana
msichana wangu.
Usijaribu kunibembeleza.
tuliongea kila kitu.
Msichana wangu, kwani uliendewa kwa
Unaona vitu umeletea mzazi wangu?
Nimesema ni kesho.
mganga?
Unaona shida umeletea mzazi wangu?
Uliendewa na mganga? Ui.
Nataka hizo documents.
Ui, nimeisha.
Sitaki kusikia.
Nimesema ni kesho tafadhali.
Melan, nitajinyonga sababu ya hiyo project.
Nataka hizo documents.
Haya, ni kesho, ni
Melan.
Unasikia?
Melan, nitajinyonga
kesho.
Hiyo ndo furaha yako.
sababu ya project.
Hiyo ndo furaha yako.
Nishaahidi kila kitu.
Nikuachie dunia na huyo
Siwezi itikia.
Nataka hizo documents.
Musyoka wako. Hey.
Ama unirudishie tu do zangu hapa zote.
Hey.
Saa hii.
Hey.
Hizo documents ndo nataka. Unaona pressure unapandisha madhe? Unaona pressure unampandisha?
Nishaongea kila kitu na kesho tutamaliza hii story.
Ah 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 ah. Sitaki kusikia hata. Sitaki kusikia. Hizo documents ndo nataka.
Ni kesho tumalize hii maneno babe, please.
Ah ah. Hizo documents ndo nataka.
Please.
Na pali projects ziko. Hizo ndo vitu nataka.
Kila kitu ni kesho tutamaliza.
Mi sitaki kusikia kesho.
Kesho tunamalizia kila kitu.
Nataka saa hii.
Saa hii haiwezekani.
Sitaki kusikia kesho, mi nataka saa hii.
Saa hii masaa haiwezekani.
Unaniletea shida, unaniletea issue na tutapelekana pabaya.
Ni kesho.
Tutapelekana pabaya. Sitaki kusikiza. Tutapelekana pabaya.
Melan, nimesema hivi sababu alifanyia madharau, hata ametumia pesa, nataka kuleta stakabadhi. Ukirudi unaona zile picha mimi wana kwa status yako umepiga na wale wazungu. Ule Mjerumani anakwanga nini ako na American Night. Msichana wangu anguka na huyo, usimwache, anguka naye. Unasikia? Unajua hii the word nasemanga anguka nayo. Ukirudi anguka na huyo jamaa. Na ukirudi hata wewe kuja na mimba. Kama si mimba kuja na mtoto. Unanisikia? Juu huyu kijana anasema ati miaka 6 ni mingi.
Nakusikia.
Kwani miaka 6 ni mingi kwake na wewe kwako miaka 6 ni minus. Eh? Eh? Vile uko mrembo hivi. Hakuna mtu anakumesea huko mali mko?
Wako.
Hey. Huyu mimi asinilete, asinilete.
So pia unajua kuna watu kule.
Si ako nao? Kwani unafikiri ana? Hebu sikia.
So makosa ni yangu inaonekana tu peke yangu hapa.
Mbona isionekane?
Pia
Kuna watu wengi huko sana wananitaka, lakini nimesimama na wewe.
Wanamtaka, naonanga picha.
Nimesimama na wewe, lakini ndio unakuja kunifanyia saa hii.
hii mambo tunamaliza kesho tafadhali.
Wewe usilie mtoto wangu, enda uangukie mzungu.
Na pia jana nilikueleza kila kitu babe.
Angukia ule Mjerumani. Huyu atajua juu, si nilikwambia?
Kesho masaa kama hii tunamaliza hii story.
Eh? Ule Mjerumani mnafanya naye kazi.
Document nawaletea.
Si uliniambia kuna wakati alikuwa nini? Anakuuliza kama uko single ama ume nini? Hata usimwambie umeolewa. Usimwambie. Huyu atajua jui.
Yaani wewe uliambia mama yako na mimi hukuniambia.
Wewe nipatie documents. Nipatie documents ama unipatie do zangu. Sitaki mambo mingi hapa saa hii. Kitu nataka ni documents ama pesa zangu.
Kesho documents nawaletea hapa.
Sitaki mambo mingi.
Pia projects tunazitembelea. Na hivyo ndivyo nimeongea na mama.
Tutajuaje kama hizo project za ndugu yako ama ni anko yako na atakwenda kutudanganya nayo?
Kila kitu tutakuwa na document.
Ah. Mimi naona tu fanya hivi Musyoka.
Project na document.
Mimi naona tu yako imeisha na msichana wangu. Kama kesho utaleta hizo stakabadhi hapa mbele yangu, yako na msichana wangu kwisha, kwisha, kwisha.
Sasa mama, unaweza taka tuachane hivi.
Mbona msiachane? Kwani wewe ndio nakwambia wewe umechomwa kwa kifua msichana wangu kama welding, umechomwa na welding.
Mbona tuachane tena?
Na kama umechoma na welding, mbona ukabanduka ukaenda kwa mwingine? Ule atafai. Unaona msichana wangu vile nimemlisha anang'ara. Ule sasa uliona nini kwake? Ule mguu K ule akitembea anatembea hivi kama nini? Unafikiri mguu zake ni K? Zimenachora K. Msichana wangu ataolewa. Hey, enough is enough.
Nataka tu pesa zangu.
Enough is enough.
Hii mambo tuna solve kesho.
Nataka documents zangu.
Bro, you can't be saying every now and then.
Documents. Documents ni kesho.
Sijui oh kesho.
Kesho.
Sijui oh kesho.
Ni wimbo tu anaimba huyu, ni wimbo kesho
Ipo siku, ipo
Unajua
kesho.
siku.
Kesho yako ifiki?
sasa pia sisi tuko na kazi za kufanya bro.
Kwani kesho yako ifiki wewe?
Hmm?
Kesho, ikifika kesho, kesho, ikifika kesho, kesho. Ai, hapana, wewe umezoea watu.
Mama, nimesema mbele yako ni kesho na nimekuahidi kesho documents zitakuwa hapa.
Mimi sijui ni dawa gani ulinywesha huyu msichana wangu mpaka akapagawa akakuwacha. Si ungeweka hizi vitu kwa mkono wangu ungekuja upate hizo vitu zikiwa tayari.
Nilimwamini.
Ulimwamini huyu, unamwamini, umejua kwao.
Na tulikuwa tunataka kukusurprise.
Kwao ndio kule mtu akiiba mbuzi za watu anageuzwa fisi, na mtu anageuka fisi anaenda kukula mbuzi za watu. Sasa wewe unamwamini, umejua vile amekufanyia hivyo, ndio sababu ukampatia pesa. Huyu atakugeuza fisi wewe. Cheza na huyu. Kwao watu wanageuka fisi wanaenda kula mbuzi za watu kwa nini? Eh? Kwa boma. Huyu hata shakugeuza kitu kingine ndio tofauti, ndio sababu ukanisahau, ukaenda ukampatia kila kitu ukaweka kwa mkono yake. Sasa umeshangaa si ameoa?
Sikukusahau, sikukusahau.
Si ako na mtoto miaka 5, yo miaka 3. Haikuumi wewe, haikuumi. Eh? Kama ya babako ndiye iliniuma, nikaonyesha babako njia. Hii kitu haikuumi, haikuumi. Melan. Mtoto wa miaka 5, miaka 3, miaka 3, hata pengine anatuficha si miaka 3, hata pengine ni miaka 5. Ulienda tu hivi akaangukia. Na we pia raundi kuja na mzungu.
Mama, usiseme hivyo. Tuombee mazuri tafadhali.
Mazuri na wewe hutaki mazuri.
Unatujua tu kutoka venye tumekaa.
Wewe unataka mazuri, unataka mazuri. Ushaibisha msichana wangu wewe, umeniaibisha na msichana wangu. Imagine kijiji yote walikuwa wananiheshimu, wakijua najengewa, alafu sasa unanidisappoint jameni.
Mama, nimekuomba msamaha.
Unafikiri nitarudiaje?
Ni makosa ilifanyika. Ni makosa ilifanyika.
Nitarudiaje? Nitaenda kuambiaje jameni?
Na nimeomba msamaha. Pia Melan mwenyewe nishamwomba msamaha.
Musyoka, ni nyumba mbili zilikuwa zinajengwa.
Ni nyumba mbili.
Na labda mbona uko so unwilling kutuonyesha where the projects are. Mwanzo nimesikia moja ni yenu, wewe na Melan, na ingine ni ya nani? Ni ya mama. Sasa unataka kukwamilia kila kitu sababu nasema hela zako pia ziliingia.
Tulikuwa tuna surprise mama. Sina ubaya na ile na nimesema nitaonyesha documents ziko.
Si hata ungepeana hiyo ya mama. Kwa mama kwanza ajishikie nini yake.
Yeye hawezi sema
Sasa
Na
ati tena alichangia. Alichangia nini? Mtu alikuwa anachoma mahindi hapa juzi juzi.
kesho story tunamaliza, documents nawaletea na nitawapeleka tuangalie projects zinaendelea vipi.
Si alikuwa anachoma mahindi hapa juzi juzi, ni pesa alipata wapi? Si ni msichana wangu amekuosha akakung'arisha. Ulikuwa unachoma mahindi hapa juzi juzi hapa ulikuwa umeparara. Eh? Alafu unasema pia umechangia. Umechangia kitu gani? Kama si pesa za Melan.
ukiamua kuwa surprise wote. Documents hakuna, shamba nini hiyo nyumba hakuna.
Imagine hivyo ndio kunaendanga. Watoto wa watu wanaenda kusumbuka huko nje wakifanya kazi. Anatumia mtu pesa jameni, ama ndugu yake nijenge nyumba. Ndugu yake anaenda mahali anapiga boma fulani picha ama anapiga chukua hiyo video anamtumia, anamwambia ndugu yangu, hebu ona nyumba yako inakaa hivi, na kumbe ni uongo. Ndio hii nimejionea kwa macho. Nazionanga tu kwa TV. Ndio hizi.
Kesho tunatembea kwa project ndio mama uache kunikasirikia.
Hizo na kutembea tumeishindia.
Na pia documents nitaleta hapa.
Na tumesemaje? Acha nikaribie huyo kiongozi nisikie anasemaje.
Hizo documents huwezi toka hapo ukimbilie ukuje nazo.
Unasemaje?
Sahi pia muda imeenda sana.
Kuna gari. Kuna gari.
Muda imeenda sana. Tuwekeni mambo hii mambo kesho, documents tupatane hapa, nitakuwa nazo hapa.
Tupeane basi hata ya madhe peke yake, hiyo ingine ukatalie kama ndio unataka.
Babe, nishakwambia.
Usijaribu kunibeb, mimi niite jina yangu.
Nakuja na documents zote hapa mbili.
Ulikuwa unajua nyumba moja ni ya madhe, nyumba ingine ndo yetu. Ona sasa aibu unaniletea saa hii. Na deserve hii aibu. Na I deserve. Sina kuuliza, na deserve hii aibu.
Samahani. Kesho tumalize hii maneno.
Unaona madhe hakuwa na kazi zake za kufanya ako hapa saa hii, si ndio?
Tafadhali. Mimi sikujua madhe umeinvolve kwa hii story ya nini.
Kunisaidia kuclaim haki yangu, si ndio? Hana kazi ya kufanya, si ndio? Si ndio? Sina kuuliza.
Ana mambo ya kufanya mengi.
Mbona utuzungushe? Sisi ni watoto kwako.
Na pia ni vizuri amekuja umeinvolve kwa hii story.
Mbona utuzungushe? Mbona utuzungushe basi?
Yu pia amejua. Lakini documents kesho nitazileta hapa.
Kitu Tunataka ni documents. Kama una hizo documents, unipatie pesa zangu.
Umefanya hata anakuwa na mawazo.
Sasa utashindia kitu moja, nilishasema nitaleta documents.
Na
What else?
ni documents nataka.
Okay, na kesho naleta. Ama unataka vipi?
Na nataka hizo projects kuziona na macho yangu. Hizo ndio vitu nataka.
Umefanya hata mathe ameanza kuwa na nini stress. For no reason kiongozi.
Siwezi ongea. Melan, ungejua hata nishatandika huyu bwanako hapa na kiboko. Siwezi ongea. Nimeongea zangu zote, nimechoka. Na shida zote ni wewe.
Documents ziko wapi?
Document ziko babe. Na ni kesho. Tuache story mingi ya kurudia kitu. Kesho nawaletea document hapa.
Ziko na majina zangu ama hazina?
Nishasema majina ni zangu ndio ziko pale.
Why? Mbona zikuwe majina zako? Hizo ni nini zako? Hizo project ni zako?
Si alisema alichangia, alisema pia alichangia.
Alichangia nini nimpea nipatie projects zangu? Ulichangia nini nikupatie? Ulichangia ngapi?
Wewe jua tu documents, jina ni anda mimi na nitazileta.
Ulichangia ngapi nikupe? Mbona ikuwe anda wewe na unajua si yako?
Na nitazileta hapa kesho.
Mbona unajua ni anda wewe na unajua si yako?
Sio maswali ulizo ukishapata document.
Nikishapata document haina majina zangu?
Sasa imekuwa ni document, sasa ni majina. Ni yako ni gani?
Of course.
Ni yako ni gani?
Mimi ndo mwenyewe.
Nia ni gani?
Mimi ndo mwenyewe. Mimi ndo mwenye hiyo project. Ama si mimi? Wewe ndo ulikuwa na hizo ideas, wewe ndo ulianza.
Hii mali ilikuwa yangu na wewe.
Mbona uweke jina zako kama si kukua selfish na kukon na kukua conman?
Sio?
Mbona uweke jina zako?
Na kiburi chungu mzima.
Sasa ni document mtangojea ama bado mtaka majina?
Ama you think you are so smart? Unaona tu tumepoa hapa tumetulia, unafikiria sisi ni wajinga. Mi hata unajua nimechoka kukuitisha. Unajua mi nimechoka kukuitisha.
Na ndio nishasema documents ni kesho nazileta.
Huwezi nipea documents hazina jina yangu. Hiyo ndio kitu unafaa kujua.
Aha,